Karibu tena Tubone Media, mahali ambapo unapata update zote za michezo kuhusu usajili wa Simba, usajili wa Yanga na unapata vile vitu ambavyo vina trendi mtandaoni. Sasa leo hii tupo na kitu ambacho kina trendi ni baada ya Yanga kuibuka na ushindi leo, mechi ambayo imechezwa na JKT Tanzania, ambapo Yanga walikuwa ugenini lakini wameibuka na ushindi wa goli 2-0, kitu ambacho kimezua sana utata mitandaoni na mashabiki wamesema hii ndo timu ambayo walikuwa wanataka waisubirie, ambapo Yanga wameibuka na ushindi huo, lakini baada ya kuwakosa nyota wao kadhaa kama Clement Mzize ambaye amekuwa na mwendelezo mzuri sana na kuwapatia matokeo mazuri sana kule mbele Yanga, na pia wamekosa defender wao wawili ambao wapo kwenye michuano ya kufuzu kombe la dunia wakitetea Taifa Stars ambaye ni Ibra Baka na Dickson Job, lakini bado wameimarika la hususan hasa eneo la katikati ambao wamemkosa kiungo bamia midfielder wao Mudathir Yahya Basi, lakini Yanga wamezidi kuonesha ubabe huo wa kuibuka 2-1 dhidi ya JKT Tanzania. Na kama unataka ujue mechi ilikuwaje, twende kazi. Mechi iliendelea kwa kasi zaidi. Ndani ya dakika 23 Dennis Nkane aliwapatia Yanga bao la kuongoza, ambapo mashabiki walifurahia sana kwa kiwango ambacho alikionyesha Dennis Nkane. Leo hii Dennis Nkane amewaka sana na inategemea kama yeye ndo man of the match. Na mnamo dakika ya 55 Maxi Mpia Nzengeli akaongeza chuma cha pili kwa Da Young African na kuwapa mlima mzito kupanda JKT, ambapo JKT walizidi kulifata sana nani lango la Yanga, lakini mnamo dakika 78 matokeo ikawa ni 2-1, ambapo JKT walipata goli la kusawazisha ndani ya dakika ya 78. Kwenye upande wa Yanga, Nkane alionyesha kiwango kikubwa sana na ndiye alikuwa man of the match, lakini JKT walijaribu kuwasilisha mashambulizi ya hatari, lakini ulinzi wa Yanga ulikuwa imara na mipango ya timu ilikuwa sawasawa. Yanga bila kusahau ilitumia mfumo wao kama kawaida 4-2-3-1 wakiwa na wachezaji wenye uwezo wa kudhibiti midundo kama vile Pacome Zouzoua na Maxi Mpia Nzengeli, lakini JKT wenyewe walikuja na mfumo wa 4-4-2, lakini huu mfumo kimewalamba na wamepoteza alama tatu muhimu, ambapo Yanga wameibuka na ushindi huo kwenye mechi ya kirafiki, na bao la kwanza la Nkane lilionyesha jinsi Yanga inavyounda mashambulizi ya hatari, na mashabiki wamekuwa na maneno tofauti tofauti kwamba hii ndo Yanga ambao walikuwa wanaitegemea na mechi ya kirafiki imekamilika na Yanga kushinda 2-1. Matokeo haya ni muhimu kwa wachezaji kupata uzoefu na kujaribu mbinu mpya kuimarisha morali ya mashindano, na mashabiki wameona wachezaji ambao wamesajiliwa na Yanga wamecheza vizuri, na hivyo Yanga wametuma salamu za dhati kwa mashabiki wao na wapinzani wao ambao wanatarajia kucheza nao kwenye ngao ya jamii, ambapo Yanga wamecheza leo mchezo huo na JKT ili kujiandaa na msimu wa 2025 2026 wa NBC Premier League. Lakini Yanga bila kusahau wamekuja na slogan yao kama unakumbuka bwana, wamekuja na slogan yao mpya kwamba wanapiga za kichwa, na hii slogan moja kwa moja inawalenga watani wao wa jadi ambao ni Simba Sport Club. Na leo hii bila kusahau msemaji wao Ally Kamwe, baada ya ushindi huo hakukaa mbali naye, alitupia dongo kwenye ukurasa wake wa Instagram ambapo akaposti matokeo na akasema hizi ni salamu kwa Aviola. Anapenda kuwaita hivyo Simba kwamba ni Aviola, na hii Aviola linatokana na neno la msanii Mbosso ambaye ameimba nyimbo yake ya Aviola, anawaita Aviola Simba. Yeye kama Ally Kamwe anawaita Aviola Simba, anasema hizi ni salamu kwa Simba kwamba wajiandae, wapo vizuri. Na licha ya hivyo amesema kwamba na tumeshinda mchezo, lakini tumewakosa nyota kadhaa kwenye timu yetu, lakini bado tumeshinda mchezo, na akiwatagi nyota hao ni kama vile Mudathir Yahya Bas na ambaye ni ameenda kucheza michuano ya kufuzu kombe la dunia ambapo alikuwa anacheza na Kongo, na mtu mwingine ambaye amemtagi ni Dickson Job ambaye amesema ni big brain defender. Wamemkosa lakini wameshinda, ambapo safu ya ulinzi iliongozwa na kapteni Mwamnyeto, ambapo Yanga wameibuka na ushindi wa 2-1. Lakini comment zimekuwa ni nyingi sana kwenye mitandao ya kijamii, mashabiki wengine wakisema hii ndio Yanga ambayo tulikuwa tunaisubiria, wengine wanasema da, msimu wa 2025 2026 sijui itakuwaje, na huku wengine wanasema tunasubiria kwa hamu mechi ya watani wa jadi kwenye ngao ya jamii, ambapo Simba na Yanga watakipiga kwenye ngao ya jamii ya watani Wa jadi. Sasa hizo ni comment tu za mashabiki, tunakuja kwako wewe shabiki wa mpira, shabiki wa Yanga, na wewe unasemaje kuhusu kiwango cha Yanga leo walichokionyesha? Na comment hapo chini, usisahau kusubscribe, maana hivi ndo vitu ambavyo tunavitoa kwenye chaneli yetu. Hadi wakati mwingine, mimi ni Tubone Media, keep watching, bye bye.